Brand kubwa, na kama Nuh ni brand kubwa na tunaona kama Respect ameamua kufungua barbershop, wewe kama brand una nini ambacho unakuja nacho?
Yeah.
Unawahi kufikiria labda kuanzisha kitu kama
Yeah, of course mimi nina saluni pia, lakini bado sijaanza kuitangaza, na saluni ambayo ipo karibu kabisa na nyumba yangu nilipojenga Kivule. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe pia nakifikiria kufanya, sababu napenda style pia za nywele na vitu ambavyo vijana wanapenda kufanya kila siku. Kwa hiyo kutokana na kule mbali ambapo mimi nakaa na kuna ukaribu, ikabidi niweke saluni kwa ajili ya vijana. Yeah.
Nuh, kuna project yako mpya umeachia inaitwa Upofu.
Yeah.
Kwa nini umeita Upofu?
Ni kukata kiu na niliachia kama bonus track, ni kukata kiu ya mashabiki ya kile kitu ambacho nafikiria kila siku katika maisha yangu. Kwa hiyo sidhani kama tena naweza kuja kuimba kuhusu maisha yangu au kuhusu kitu chochote ambacho kinamuhusu Nuh Mziwanda. Nitaweza kuimba idea zingine na vitu vingine tofauti ambavyo jamii pia vinahitaji. Kwa hiyo nilikuwa nimekata kiu ya mashabiki wangu kwa kitu ambacho nakifikiria kila siku kutoka kwa Nuh Mziwanda.
Nuh, kuna tetesi ambazo zipo zinaendelea kwamba wewe mpaka sasa umerudiana na mzazi mwenzio Nawal. Ni kweli?
Hapana, si kweli. Si kweli. Hakuna ukweli juu ya hilo swala.
Kwa haujarudiana na Nawal?
Hakuna, tumebaki tu kulea mtoto, that's it. Sababu no way out, inabidi nisimame kama mwanaume, yeye asimame kama mwanamke ili mtoto aweze kupata malezi bora, lakini yeye ana mitikasi yake na mimi na mitikasi yangu. Hatupo in love yani kabisa.
Je, umeanzisha mahusiano mapya?
Hapana, bado.
Bado hujaanzisha mahusiano mapya? Kwa bado we ni single boy.
Bado. Yeah, mimi niko single. Yeah. Bado sijafikiria bado kuwa na mwanamke kwa maana.
Kabla msanii wa mwenzio wa Bongo Flava Shilole au Zuena kuolewa rasmi, kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaonekana kwamba wewe na yeye mmerudi kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Hii wewe unaizungumziaje?
Si kweli, hamna kitu kama hicho. Ni uongo. Hamna. Na haiwezekani sababu ni mke wa mtu tayari, afu mimi naheshimu ndoa ya mtu. Kwa hiyo iko kitu hakiwezekani.
Kwa kikubwa ambacho kinakuzuia ni kwa sababu tu ni mke wa mtu, lakini bado una feelings naye.
No, sina feelings sababu yeye sio ex wangu wa kwanza, na ma ex wengi ambao end of the day maisha yanaendelea. Kama kumfikiria ningemfikiria mama watoto wangu ambaye nimezaa naye mtoto, unajua? Lakini siwezi kumfikiria yeye kuweza kusema naweza kurudiana naye. Ni jambo ambalo halipo na haliwezi kuja kutokea katika maisha yangu.
Kweli una uhakika na hilo? Mbona kwenye swala hili umekuwa mzito kidogo kuelezea na umeelezea kwa marefu tofauti na ulivyoelezea Nawal. Hii imekaaje hii?
Ni kweli ninacho
Inaku affect siku yoyote mtu akikuuliza about Zuena au Shilole? Inaku affect kidogo?
sasa hii haiwezi kuni affect. Ni affect vipi wakati yeye ni binadamu mwenzangu? Angekuwa saa godi sawa, lakini kama yeye binadamu mwenzangu cool. Kwa hiyo end of the day kila mtu aendelea na maisha yake. Unajua iko kitu hakitaka kufa tu, lakini kila mtu ana maisha yake. Yule ana ndoa yake, naheshimu ndoa yake, na mheshimu mwanaume wake alomuoa. Mimi na yeye hatupo tena kimahusiano. Mama watoto wangu niliozaa naye nilomuoa pia hatupo tena kimahusiano. Kwa hiyo mimi sasa hivi mwanamke wangu ninayemfikiria sana nahisi ni mwanangu, labda na muziki wangu, labda na mama yangu. Ndio vitu ambavyo vipo akilini mwangu. Kwa hiyo sijaweza kupata mwanamke ambaye anaweza akani inspire kuwa naye kwa sasa kiukweli, yani kibinadamu yule. Kwa hiyo siwezi kuwa katika mapenzi.
kesi za wewe kujenga jeupe?
Yeah.
Hii ikoje? Kuna watu wamekuwa wakiongea mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Hii ni kweli au ni mapicha picha tu?
Mimi nimejifunza kitu kwenye maisha kuwa watu kumbe wanapenda kuona mtu uko down kila siku. Umeona? Kwa nini nimeongea kitu cha maendeleo mtu unakuwa una diss? It means wewe ni mchawi. Umeona? Sababu huwezi jua mimi nimehustle vipi au nimepata vipi hadi kitu naweza kuongea, umeelewa? Kwa hiyo it means mtu alikuwa anataka aone no, kila siku yuko quiet, yupo kimya, hamna chochote chochote alichofanya, ndio hero yake imeridhika. Basi angeongea hapo. Lakini baada ya kuonesha maendeleo mtu anaongea. Kwa hiyo ndio binadamu walivyo, umeelewa? Na nilifanya makusudi tu, sikutaka kufanya na sikuwa na nia ya kufanya na nilikuwa sifikiri, lakini nilifanya makusudi tu kwa sababu zangu mimi mwenyewe binafsi. Umeelewa? Sababu mashabiki zangu mimi ambao wananipa support na kuweza kuingia katika mziki wangu ni wa hali ya chini. Kwa hiyo lazima niwaoneshe kuwa kuna vitu ambavyo navipata kutoka kwao na maendeleo yake ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo si mbaya, sababu you never know naishi vipi, you never know nalala vipi, yani you never know mimi nafanya vipi mambo yangu hadi kuweza kukamilika, sababu kila mtu ana knowledge yake na ana mitikasi yake. Yeah.
Kuna nguvu ya mwanamke yoyote ambaye anakuback up kwenye
Hapana, hapana, labda sababu ya love tu, ile watu wapenzi Mtu anaweza akakupa backup sababu ya mapenzi, si kitu kingine tofauti na hicho. Kusema mtu anaweza kaona unamtegemea huyo huyo mwanamke kila siku kwa ajili ya kukupa pesa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni backup tu zile zipo kama mtu una mpenzi wako. Umeona, sababu mimi nilishakuwa na wapenzi pia, kuna ile kusaidiana sababu ya mapenzi. Umeona, sababu sasa hivi sina mpenzi, basi kila kitu nakuwa naamua mwenyewe na ninafanya mwenyewe.